Mzalishaji mkuu wa chai nchini anaiomba serikali kuingilia kati baada ya wavamizi kuvamia sehemu ya ardhi yake na kuikalia kinyume na agizo la mahakama. Eastern Produce Kenya inawashutumu wanachama wa chama cha ushirika cha Kimasas kwa kujenga majengo kinyume cha sheria na kuchoma chai yake na kuharibu mali licha ya mahakama ya mazingira na ardhi huko Kapsabet kuagiza wanachama hao kutotekeleza shughuli zozote kwenye ardhi inayozozaniwa hadi kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi inayoendelea mahakamani. Ripota wetu Oko Kusa anaripoti.
Kwa mujibu wa meneja mkuu wa Eastern Produce Kenya, Peter Goin, ukiukwaji wa hivi punde ulifanyika tarehe 15 Agosti mwaka huu baada ya baadhi ya watu wanaodai kuwa wanachama wa Kimasas Farmers Cooperative Society kujenga nyumba hizi za kudumu karibu na eneo la ndege kupaa na kutua.
We had some group of youth armed with machetes, stones, displacing our plucking team not to continue with operations, with the claim that the land is theirs.
Peter anasema kuwa kumekuwa na usumbufu wa mara kwa mara wa shughuli za kampuni na kundi la Kimasas na kusababisha hasara kubwa.
Of course, when you miss 1 or 2 days of plucking, you've lost a quite substantive amount of tea, and that results, of course, to losses. Going back a bit to April, we were unable to apply an fertilizer aerially because the airstrip is under occupation. That also has resulted to massive expenses.
Mnamo Septemba, Peter anasema baadhi ya wanajamii wakaidi walivamia ghala ya kampuni hiyo na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana.
When this group invaded the fertilizer store, they broke the windows. They also demolished the sentry box that's used by the security guards. They also destroyed the residential quarters for the security guards.
Peter analaumu polisi wa Nandi kwa kukosa kutekeleza agizo hilo kama ilivyoelekezwa na mahakama, na anashuku kuwa kunaweza kuwa na uovu upande wa wasimamizi wa sheria.
Our prayers is that this group are compelled to respect the court order.
Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wakulima wa Kimasas, Daniel Biwott, alikataa kuzungumzia madai hayo akisema kuwa suala hilo liko mahakamani. Ouko Kusa, NTV.